Mtakatifu, tunaomba ukatusaidie tuweze tukaanza siku yetu hii, tuweze tukajifunza hili somo. Ee Roho Mtakatifu, ninaomba ukaniongoze uweze ukawaelewesha watu, uweze ukaelewa somo langu. Ninakushukuru kwa kuwa umeweza kunisaidia niliandaa hili somo langu salama. Naomba kushukuru na kuamini, amina. Somo letu la leo ni Yesu ni wa muhimu kwa watoto. Yesu anawapenda watoto na Yesu anawapenda watoto kwa sababu ni waaminifu, na usipokuwa mwaminifu Yesu hawezi akakupenda. Watoto wenzangu, tunaomba tukawa waaminifu ili Yesu akatusaidie. Tunapaswa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Na tunapomwamini Bwana kuwa ni Mwokozi wetu, ni inamaanisha kuwa kwamba yeye ndiye anayetusaidia, yeye ndiye anayetuokoa. Watu walikuwa wakimletea Yesu watoto wadogo ili awaguse, lakini wanafunzi wake walimkataza. Tunaona maneno ya Mungu yanasema kwamba watu au wazazi waliwampelekea Yesu watoto wadogo ili awaguse, na wanafunzi wa Yesu walimkataza. Yesu alipoona hicho kitendo hakufurahishwa. Na sisi wazazi inamaanisha tunatakiwa mwalete watoto kanisani ili waombewe na ili wajazwe imani. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijasikia. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma kitabu cha Marko 10 mstari wa 14.
Marko 10 mstari wa 14 nao unasema, tuanzia ule mstari wa 13. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao."
Tunaona maneno ya Mungu yanasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Na ili mtoto ufalme wa Mungu uwe wako, unapaswa kuwatii wazazi wako, kuwa na imani, pia hata kuja kanisani. Unatakiwa umwambie mzazi wako au umshawishi akulete kanisani ili uweze kuwa na imani zaidi. Hapo ndipo utapoweza kuwa na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama watoto wadogo hata uingia kabisa. Pia tutasoma Marko 10 mstari wa 13 hadi wa 16. Marko 10 mstari wa 13 hadi wa 16.
Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakamkemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa." Akawakumbatia, akaweka mikono juu yao, akawabarikia.
Tunaona maneno ya Mungu yanasema Yesu aliwakumbatia watoto na akawabariki. Na alipowabariki mpaka sasa watoto ni wa muhimu kwa Yesu. Na kama wazazi mnapaswa kutuleta watoto kanisani. Wanafunzi wake walikuwa Wakimuuliza maneno ya kejeli au maneno ya dharau Yesu. Tutasoma Mathayo 18 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Mathayo 18 mstari wa kwanza mpaka wa sita unasema, saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yoyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyu ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Naye akampokea mtoto mmoja, naye atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu jina langu, atakuwa amenipokea mimi.
Maneno anasema kwamba ukimpokea mtoto kwa jina lake utakuwa ni umempokea Yesu. Wazazi tunaomba uwe mnawapokea watoto. Ukimwona mtoto amekuja kwako, sio naambia unamfukuza. Amekuja ili acheze na mwanao. Kwa hiyo unapaswa na yeye uwasaidie, uwafanye wacheze vizuri, sio wakipigana. Na kama mtoto unapaswa kuchagua mtoto aliye mwema, na unapaswa kuchagua mafungu yaliyo mema, sio unaenda unachagua watu waliokuwa na matusi, wanavuta bangi, sio vizuri. Hapa hutakuwa muhimu kwa Yesu. Mfano, wazazi tusiwadharau watoto wadogo, tuwape nafasi ya kufanya kile ambacho ni muhimu au kitu chochote kinachompendeza Mungu. Inaweza kuwa ndiyo kipaji chake. Watakiwa uwe mwaminifu kwa mtoto wako, maana yeye ana vipaji mbalimbali kama kuhubiri, kuimba, na sio kwamba unamkataza asiimbe wala asihubiri. Ni kipaji chake na sio vizuri kumkataza. Tunapaswa kuwashauri na kuwashawishi waendelee kuendeleza kipaji chao. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Njia zitakazomsaidia mtoto kuingia katika ufalme wa Mungu. Upendo. Watoto wengi wa saizi hawana upendo, wanabagua. Kwa mfano, unamkuta mtoto anasema, wewe hata mamako hana hela, sasa nitakuwaje rafiki yako na nitakupendaje? Sio vizuri kama mtoto. Watakiwa uwapende kila mtu na kila mtoto, sio kuwa unabagua. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ameni sio za watu waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuwapenda wenzetu na kuwasaidia itatusaidia pia kuwa muhimu kwa Yesu. Utii. Tunapaswa watoto wenzangu kumtii mzazi pale anapokutuma. Hata sio mzazi tu, unatakiwa umtii mwalimu na wakubwa zako wote. Uaminifu. Watoto mnatakiwa kuwa waaminifu pale unapotumwa na mzazi. Kwa mfano, mzazi wako ajui kwamba hela ya sukari imeshuka, lakini wewe hapo ulikuwa unajua, unaenda dukani unasema naomba sukari, anakupa, unampa ile hela yote, tuseme ni 2000, anakurudishia change. Na wewe hapo ile change inakuwepo imezidi. Unapoenda nyumbani, mama yako au baba yako umrudishie change yote. Unamwambia mama, unga umepanda, wamesema bei saizi imepanda.
Sio vizuri kwa watoto wenzangu, tunapaswa kuwa waaminifu na kurudisha chenchi yote. Sio kwamba unasema hii chenchi itaenda kulia vibama. Hapana, sio tabia nzuri.
Haleluya.
Heshima. Watoto wenzangu, tunapaswa kuwa na heshima kwa wakubwa wetu zote, hata pia kwa Mungu. Tunatakiwa kumheshimu Mungu. Ukiwa kanisani, sio unaongea pale mchungaji anapofundisha na au mwalimu ukiwa shuleni. Sio vizuri huo unapiga makelele pale mwalimu wako anapokufundisha. Haipaswi na haimpendezi Mungu. Tunapaswa kuwa na adabu pia na heshima. Imani. Unapokuwa na imani ni itakusaidia kuwa karibu na Mungu. Imani ina pia, wazazi mnatakiwa kutusaidia watoto tuje kanisani na mtuandalie nguo vizuri. Kwa hiyo tunapokuja kanisani, walimu huwa wanatufundisha na tunaelewa maneno ya Mungu, pale imani itazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa karibu na Yesu, na tutapokuwa na imani tutazidi kuwa karibu na Yesu. Na hata pia katika masomo yetu Mungu atazidi kutubariki na Yesu pia atazidi kutubariki, atazidi kuwa nasi pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma Mithali 22 mstari wa 6. Nao nasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kama mzazi, wajibu wako ni kumlea mtoto katika maadili mema kama tulivyoona hapo juu. Upendo, mtoto wako atakiwa awe na upendo, utii, heshima, imani na vingine vingi. Utapomlea mtoto katika maadili mema na ya kimungu, akijaa na imani, atakuwa karibu na Yesu na atazidi kufaulu mitihani yake. Wewe kama mzazi, mtoto akifanya kosa, unatakiwa umwadhibu, na hapo mtoto atazidi kuwa ana heshima, utii na adabu. Kama wazazi, mnawaomba mtutie moyo watoto pale tunapofanya vizuri kwenye masomo yetu. Wazazi wengi wa saizi, hata mtoto wake akifanya vizuri kwenye masomo, amtii moyo wala amnunulii kitu. Sio vizuri kama mzazi, unatakiwa mtutie moyo. Yesu asifiwe. Utakapomtii moyo mtoto wako au kumpa kitu chochote hata kama ni kidogo, na yeye mtoto atazidi kufanya vizuri. Ataona mama ananipenda au baba ananipenda, atazidi kufanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo utapozidi kumpa mtoto hivyo vitu na kumlea katika maadili mema, hata huko barabarani atakuwa na heshima, atakuwa anasalimia. Kwa hiyo kama mzazi, wajibu wako ni kufanya hivyo. Na watoto wengi wa saizi, au tuseme wazazi, hawalei watoto wao katika maadili mema. Na hapo tunaona hata ukienda kwenye haisi utamkuta mtoto amekaa na mzee amesimama. Hiyo sio adabu wala sio heshima, watoto wenzangu. Tunapaswa kuwa na heshima. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni.
Imani sio kawaida. Mimi mpaka naona uso unaniaibisha, unanisuta. Natamani sijui iweje.
Haleluya. Watoto tangu asubuhi wamefanya vitu vya ambavyo sio vya kawaida. Hawa watoto ni jeshi kubwa. Hawa watoto ni taifa kubwa. Hapa kuna maaskofu wakubwa, kuna manabii wakubwa, kuna mitume, kuna mainjinia. Asubuhi tumewaombea kwa mzigo. Amina. Bahati mbaya wazazi tumekuwa wavivu, tunaposikia vitu kama hivi tunapuuzia. Lakini mzazi mwenye watoto wadogo ulitakiwa uwe hapa tangu asubuhi. Ungejua uharibifu ulioko duniani tangu asubuhi ungekuwa hapa. Ungepokea kitu kwa ajili ya watoto wako ili uweze kujua inakupasa ufanye nini na jinsi ya kwenda mbele za Mungu kuwakabidhi hao watoto mikononi mwa Bwana. Amina. Tusifanye mzaha. Watoto wameimba, wazazi tusaidieni kumjua Mungu. Watoto wameimba, wamesema, wazazi tufundisheni hiyo imani yenu mlionayo. Asubuhi hapa nimehubiri nikasema Waislamu wanatushinda, wamewapandikizia watoto imani yao kwa nguvu na kwa fimbo. Lakini sisi tunashindwa nini, watu wa Mungu tuliookoka? Wenye kuimba rozari wanaimba zile sala zao zote, mtoto mdogo hivi. Wewe hapa ambaye unamjua Mungu, mtoto si ajabu haujui hata mstari mmoja na huna muda. Tuko bize kutafuta pesa, tuko bize wazazi, tuko bize. Haleluya! Leo ni siku ya watoto, siku yetu itakuwepo ya sisi wazazi ya kufundishana. Tumeona tangu asubuhi tumefundishwa kwamba watoto tunatakiwa watoto tuwalinde. Amina. Tunatakiwa watoto wetu tuwalinde. Tumeanza vizuri asubuhi tukasema familia, Mungu mwenyewe ndiye alikuwa mwanzilishi wa familia katika bustani ya Eden. Alipomtengeneza Adamu akampa na mwenzi wake, wakamweka katika akawaweka kwenye bustani ya Eden ili wakae, akawaambia zaeni mkaongezeke. Haleluya. Tukasema Mungu asipoilinda familia, ailindaye afanya kazi bure. Mungu asipoujenga mji, yeye ajengaye akesha bure. Haleluya. Kwa hiyo familia, mlinzi mkubwa wa familia tukaona ya kwamba ni Mungu. Hiyo tunasoma katika Zaburi 27 kwamba yeye alindaye huo mji akesha bure. Kumbe hawa watoto kwa akili zetu hatuwezi kuwalinda, kwa nguvu zetu hatuwezi kuwalinda, lakini tunachotakiwa ni nini wazazi? Kuwakabidhi mikononi mwa Bwana kila itwapo leo. Mungu awe mlinzi wao. Ndio maana nimesema sisi wazazi tunatakiwa tuwalinde watoto. Tunaona Yesu mwenyewe wazazi wake walikuwa wanamlinda. Wazazi tunatakiwa tuwalete watoto hekaluni. Yesu mwenyewe ilipofika siku za kutakaswa kwao, alipelekwa hekaluni na wazazi wake, akakabidhiwa madhabahuni mwa Bwana. Haleluya. Akakabidhiwa mikononi mwa Bwana. Wazazi wa Yesu walikuwa wanamlinda. Tunaona wakati fulani walienda hekaluni kwenda kufanya ibada. Walipokuwa kule wakati wa kutoka, wakawa wamejisahau, wameenda umbali wa kutwa. Walipokumbuka nyuma wakakuta kumbe Yesu hatunaye. Ilibidi waingie gharama kugeuka na kwenda kumtafuta alipo. Wakaonyesha kujali. Lakini sisi wazazi, giza linaingia, mtoto yuko mitaani anacheza. Unatarajia nani akulindie mtoto wako? Tuwalee watoto katika njia ipasavyo. Sisi ndio walinzi wa watoto, walinzi wa anko wako pale nyumbani, wa baba wadogo wakati mwingine wako pale nyumbani. Hebu tujitahidi kuhakikisha mtoto anacheza na nani, mtoto yuko kwenye mazingira gani. Amina. Hawa watoto tutakuja kudaiwa mbele za Mungu. Hiki kizazi tutakuja kudaiwa mbele za Mungu. Amina. Tunaona Lois alipandikiza nini kwa Timotheo? Alipandikiza imani ambayo aliipata Na Eunike aliipata kwa bibi yake Timotheo ambaye ni Lois. Leo wewe unapandikiza nini kwa watoto wako? Wabibi mlioko hapa kama mimi, mnapandikiza nini kwa wajukuu zenu? Haleluya. Nikatoa mfano, mimi mwenyewe bibi yangu alikuwa ameokoka, alikuwa anampenda Mungu, na babu yangu, baba zetu walikuwa wajaokoka, lakini ni nini ninachokumbuka? Bibi alikuwa anatuchukua anatukusanya, tunakaa nyumbani kwake, anatufundisha tenzi za rohoni, kuimba, anatufundisha maneno ya Mungu. Amen. Ikabidi nikuwe vile, hata kama niliondoka nikarudi kwa wazazi wangu, lakini kile alichonipandia bibi hakikuondoka. Haleluya. Haleluya. Wabibi tuseme kwamba ndio tumemaliza baada ya kulea baba zao na mama zao. Tuna kazi nyingine kubwa na ngumu zaidi kama ya Eunike. Amin. Watoto wanatakiwa kurithi hiki tulicho nacho. Mama, mtoto anatakiwa kurithi hiki ulicho nacho. Mjenge mtoto kumfundisha maneno ya Mungu. Wameomba watoto, jamani wazazi tusaidieni kumjua Mungu. Wamesema watoto msitunenee maneno magumu. Mhubiri wa asubuhi kwenye kipindi cha Sunday School. Msitunenee maneno magumu yenye laana. Tumeacha kuwa na maneno ya ladha. Mtoto anatoka shule, amekuletea karatasi, amepata 2, unaanza mpuuzi wewe, pumbavu, huna akili. Haleluya. Hivi ni maneno yanayofaa. Mbariki Mungu, mwambie mwanangu njoo tuombe. Ndio umepata 2, njoo tumshukuru Mungu. Mumpe yule mtoto, mshukuru Mungu hata katika hilo kwamba ameileta karatasi nyumbani ukaiona. Wengine hata kwenye chumba cha mtihani hawafiki, wanaishia mitini, lakini huyu ameleta hata karatasi. Watoto msiache kuleta mitihani kwa wazazi. Mnapeleka? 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 Haleluya. Hata kama umefeli peleka. Sawa? Si mmesema watoto tuwe waaminifu? Na Yesu alikuwa mwaminifu. Sawa? Amina. Kwa hiyo tuwasaidie watoto. Kile kipawa unachokiona kiko ndani ya watoto, kitunze, kilee. Haleluya. Mtie moyo. Yesu mwenyewe tumeona alifundishwa kazi na wazazi wake. Yale mazingira waliokuwa wanaishi alijifunza. Chanzo cha fedha cha baba ni useremala. Kwa hiyo akafundishwa useremala, akawa anafanya ile kazi na babake kama fundi seremala, mpaka akaitwa huyu sio yule seremala, mtoto babake ni seremala, mtoto wa fulani. Amina. Kwa hiyo hiyo kazi nyumbani, watoto wajifunze kazi nyumbani. Watoto muwafundishe kazi, acheni kuwafundisha watoto kukaa kwenye TV na vikatuni. Mbona msemi amina? Au sigeli ndiye anajua kila kitu humo ndani. Kwenye banda la mkuku mtoto haingii. Akikosea akifika kule anasema kuku wanamng'ata, vifaranga wanamng'ata. Mtoto anatakiwa afundishwe kazi. Tuko wengine hivi tulivyo kwa sababu mnatuona tunakimbia mpaka uzeeni, mashambani, wapi wapi. Tulijifunza, tulifundishwa na wazazi wetu. Je, hawa uniform yake ya shule mpaka usigeli afue. Wengine mpaka kumvua nguo aliyotoka nayo shuleni au sigeli akamvua. Dada asipoenda kumvua basi atacheza naye mpaka mama atarudi atamkuta naye. Alafu mama anaona ni kitu cha kawaida, utasikia anamgombeza dada. We dada, kwa nini? Kwa nini hujamvua mtoto nguo? Kwa nini? Kwa nini? Dada atapata shida hapo. Yaani wale mauskili wanakuwa wamama bora kuliko watoto wetu. House girl ni mama bora. Basi ningesema hata vijana mnavyotafuta wachumba, tafuteni house girl aliyekaa kwa mama kama mama. Yaani utapata mke mwema sana. Ama kachukua house girl aliyekaa na mama mwema. Huyu hata garage anapajua.
Au mama Migila atapanda miti. Amina. Amina. Kwa hiyo basi Yesu alizingatia zile kazi za nyumbani za ufundi seremala ambazo ndio chanzo cha pesa. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Jumamosi watoto hao wako nyumbani. Mama Mwendi, nimekutolea mfano asubuhi. Usikose kuwapeleka gereji, usikose kuwapeleka kwenye bustani zako, usikose kuwachukua watoto wako kuongozana nao kwenye kazi zako. Kama ni shambani, shambani bwana, tunavuna, tunavuna, eti shambani. Kama mahindi atamkata atajua mwenyewe, jua litamchoma atajua mwenyewe, yeye mweusi. Lakini tufanye iliyo sehemu yetu, akina mama, akina baba. Kazi ya kulea mtoto sio mtu mmoja, ni wote wawili. Haleluya. Baba lazima ashiriki, mama lazima ashiriki. Mama ana sehemu yake, baba ana sehemu yake. Amina. Amina. Mimi nakutaga saa zingine kumbe watoto wale japokuwa wanaume wakubwa, lakini kumbe kuna mapando baba alipanda ndani yao yaliyo mazuri. Najiulizaga haya yalipandwa saa ngapi? Na mimi kuna ya kwangu nimepanda kwa wakati wangu yaliyo mema kutoka kwa Mungu, na baba ana yake aliyopanda mazuri pia ni mema kama mzazi, hata kama mjui Mungu, lakini ni mema kama mzazi. Kwa hiyo unakuta zile shughuli ambazo tumekuwa tukizifanya nyumbani katika nyakati zetu zote, hizo ndio zinakuja kuwa shughuli za watoto pia. Jitahidi mzazi uwe na shughuli nyumbani, acha kutoka kazini na kuweka miguu kwenye kirago. Leo hii unapumzika, unaweka miguu kwenye kirago. Hawa watoto wanajiuliza sana kwamba mtoto wangu fulani anamaliza shule. Kwa hiyo akimaliza shule form 6 miezi mingapi ninayo huyu? Kama 7. Hii 7 yote ishie kwenye TV. Hii 7 yote ishie kwenye TV? Hapana, lazima aje akute kitu afanye. Tuwafundishe watoto kazi. Amen. Sasa hivi hakuna ajira, waweze kujiajiri wenyewe. Watoto wamefundisha kuhusu upendo. Amen. Kupendana wenyewe kwa wenyewe, shuleni kuheshimiana na kupendana. Na sisi je, kama watoto wanafundishana upendo, na sisi je? Je, ule upendo wetu tunaonyesha kwa watoto wote ama unaonyesha kwa wale watoto wako tu? Wamesema tusibaguane, na wazazi msitufundishe kubaguana. Haleluya. Ni neno zuri, ni neno zito kwamba wazazi tusiwafundishe watoto kubaguana. Tusiwafundishe oh fulani ni mbaya. Hapana. Tuwalee watoto vizuri, tuwafundishe upendo kama Yesu mwenyewe alivyokuwa na upendo. Amina.
Rudi nyuma, rudi nyuma kidogo, alafu tutaanza na kaka. Nani unaitwa?
Prosper.
Haya, huyu anaitwa Prosper. Yeye ataanza, andike Prosper. Haya, twende watoto, mmoja.
Uongo ambao tumeuona watoto wetu ambao walivyokuwa wanafanya hapa. Yesu ana nguvu ya kuondoa au kufungua vile vifungo vya ulevi. Yesu ana nguvu ya kuondoa tamaa zote, ziwe ni za kimwili au za aina yoyote ile. Yesu ana nguvu ya kufanya hivyo. Amina. Ndio maana tumeona watoto wetu wameweza kuonesha. Tumemwona Yesu amevunja vifungo vyote ambavyo mtoto yule alikuwa amekuwa navyo, akampa tumaini jipya na pia akamwokoa. Amina. Tumtumaini Mungu. Asante.
Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli ya kwanza, Samueli ya pili, Samueli ya kwanza, Samueli ya pili, Ezra. Asante. Kwa majina naitwa Frida Mlandali. Naenda kusoma vitabu vyangu. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Samueli ya kwanza, Samueli ya pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Wimbo Ulio Bora, Isaya. Asante. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Rutu, Waamuzi, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi. Asanteni. Tajigwa Mwaitega, nitaenda kutaja vitabu vyangu. Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume. Asante. Kwa majina naitwa Joan Koni. Naenda kusema mstari wangu. Yeremia 1 mstari 19, nao unasema, watapigana nawe lakini hawatakushinda. Kwa majina naitwa Lincoln Bongo. Naenda kusoma vitabu vyangu. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Asante.
Kwa majina naitwa Given Kalinga Lazaro, ninaenda kusoma vitabu vyangu. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli ya kwanza, Samueli ya pili, Wafalme ya kwanza, Wafalme ya pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mahubiri. Asante.
Kwa majina naitwa Prosper Kilao. Nasema ni mstari wangu. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, nao unasema, heri wenye roho safi, maana hao watamuona Mungu.
Tunaomba wahifadhi, tunaomba ulinzi juu yao, tunaomba wazingire siku zote za maisha yao. Tunaenda kinyume na roho zote za uharibifu, nguvu za kuzimu zinazotengenezwa kufanya uharibifu dhidi ya watoto, roho za kichawi zinazotumwa kuwafunga fahamu, kuwafunga akili. Naenda kinyume na kila roho za uteka na kila roho za unyang'anyi zilizotumwa kwa watoto kuwapora na kuwanyang'anya kutoka mikononi mwa Bwana, kutoka mikononi mwa Yesu. Na kamata hizo roho, na kamata na kuziharibu, na ziteketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani una nafasi juu ya watoto hawa, juu ya watoto hawa, juu ya watoto hawa. Unasema na mamlaka, roho zote zilizoko duniani, roho za kichawi, roho za uganga, roho za ushirikina, kila maagano, kila maagano na mikataba ya kuzimu ninaivunja na kuharibu kwa jina la Yesu. Shetani una nafasi kuwafanya uteka watoto hawa, na haribu kila uteka ulioandaa dhidi yao, kila uteka ulioandaa dhidi yao, kila uteka ulioandaa dhidi yao, ninatekwa huo uteka, ninaharibu huo uteka, hawatakuwa mateka wala mawindo kwa jina la Yesu. Naharibu kila aina ya mawindo, naharibu kila aina ya uteka, kila aina ya unyang'anyi, ninaharibu na kuangamiza kwa jina la Yesu. Una sehemu na wale walioiba fahamu zao, rudisha fahamu zao, rudisha fahamu zao, naamuru zirudi, naamuru akili zao zirudi, fahamu zao walizoiba rejesha kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naita damu ya Yesu ikawafungue, ikawafungue kutoka kwenye mateka, kutoka kwenye mawindo, nguvu zozote za giza zilizokamata akili zao, naharibu kwa damu ya Yesu, naharibu kwa jina la Yesu, naharibu kwa jina la Yesu, naharibu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, na wakabidhi mikononi mwako, naomba uwalee, wakujue wewe, wakutumikie wewe. Umesema na watoto wetu watafundishwa na wewe, na amani ya watoto wetu itakuwa kuu. Naomba wafundishwe na wewe, wakujue Mungu wa kweli, wafundishe, wafundishe mashuleni kule, wafundishe darasani kule, wafundishe kwenye jamii, wafundishe, ukiwatenga na watoto wabaya, ukiwatenga na ubaya wa kila aina, ukiwatenga na uovu wa kila namna, ukiwatenga na dhambi za kila namna, ukiwatenga na tamaa za kila namna, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe adui shetani, unaiba hatima za watoto hawa, unaiba hatima zao, unaiba hatima zao, na kuamuru kwa jina la Yesu, una nafasi wala mamlaka. Achia hatima zao, achia hatima zao, achia vipawa vyao, achia huduma zao, achia vipawa, zile talenti ambazo unaiba, na haribu hiyo nguvu iliyotumwa kufanya uharibifu dhidi ya watoto hawa kwa jina.
Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya sikukuu hii. Nimekuwepo hapa muda wote, lakini mwaka huu imekuwa kitu cha tofauti. Kwa hiyo niwashukuru sana wote ambao wameshiriki katika maandalizi. Ni mshukuru mshauri, walimu na wazazi ambao wamewaleta watoto. Naamini kwamba jambo hili limefanyika baraka. Na kumbe kama kanisa kuna huduma nyingi ambazo zimejificha ambazo tunaweza kuleta impact katika jamii yetu, lakini pia kuwakuza watoto wetu katika kicho na hali ya kumcha Mungu. Na Biblia inafundisha mfano mzuri katika Agano la Kale ni mfano wa Samueli. Mama yake alimlea kabla hajazaliwa, alimwombea Samueli, akaomba na akatoa nadhiri kwamba mtoto huyu akikua atamtumikia Mungu. Sisi tunataka watoto wetu wafanye nini? Tunaweza kuwaambia watoto wetu wakawe na mafanikio makubwa, lakini kumbe kikubwa wakamtumikie Mungu katika watakapokuwa popote. Kwa kumbe alianza kuomba, na tunaona si hivyo tu, alipoomba Samuel alipozaliwa Akampeleka kanisani, tuna pamoja, akampeleka kwenye madhabahu, na Biblia inasema kwamba alilelewa na kuhani. Kwa hiyo ni wajibu wetu wa wazazi kujifunza mfano wa mama yake Samuel, Hana awe mfano wetu, jinsi ambavyo tunaweza kuwaombea watoto wetu, jinsi ambavyo tunaweza kuona kipaumbele cha watoto wetu ni katika mambo ya kiroho. Tuna pamoja, tunaweza kuwapa elimu, tunaweza kuwapa kila kitu, lakini mwisho isitusaidie. Lakini tukijenga tangu mwanzo kwamba tunawapa Mungu watoto wetu ili wao wamtumikie Mungu. Sio lazima uwe mtumishi wa Mungu. Mimi hapa kwani mnaniona hapa? Mimi sinafanya kazi zangu, tuko pamoja. Lakini niliwekewa madhabahu, kuna mahali fulani mtu aliniombea, tuko pamoja, ili nimtumikie Mungu. Mimi nilipokuwa na siku 9, mama mmoja mama alimpeleka kwa huyo mzee, huyo bibi. Huyo bibi alikuwa mzee, akaniombea, akasema mtoto huyu atakapokuwa amtumikie Mungu. Tuko pamoja? Ndio maana mnaniona hapa. Kwa hiyo hata watoto tuko pamoja, kiu yetu iwe na hamu yetu iwe kuona wanakuwa katika kumcha Mungu na katika utumishi. Niseme hivi, utumishi sio lazima uwe mchungaji, lakini moyo wako ukiwa mtumishi kokote uliko. Mimi hapa nimeendelea kufanya kazi huko, lakini ni mtumishi wa Mungu. Si mnaniona hapa mimi ni mchungaji wenu, si ndio? Kwa hiyo inawezekana kufanya hivyo. Haleluya. Kwa hiyo niwashukuru wote, niwashukuru kwa huduma iliyofanyika, niwashukuru wazazi kwa kuchangamka. Ila kidogo leo nilikata tamaa. Kuna ujumbe fulani hapa mtoto alihubiri, wazazi hamkuwepo. Yule mtoto Melina alihubiri ujumbe mkubwa hapa, hamkuwepo. Siku nyingine tukitangaza, basi Mungu awape nguvu, awape ujasiri ili tuwe pamoja na Mungu awabariki sana. Amen.